Ameniambia hii barabara mimi mwenyewe nilikuja kuanzisha, si ndio Osoro? Hii ya kutoka Nyanzembe kuja Etago kwenda Kenyenya. Mimi ni mwenyewe nilikuwa hapa. Kwani hamkuniona? Mbona mnaka Mimi nilikuwa hapa tukijenga hii barabara. Sasa nimerudi tena. Mimi nataka tena niwahakikishie. Sasa tuko na hii barabara ya kutoka Etago kwenda Ekona mpaka ifike Nyamaiya, ipitie hapo mahali inaitwa Mogenda ama alafu Nyabonyo. Kuna mjamaa mwingine hapo anataka kunipoteza. Tumeelewana? Hiyo barabara mimi naenda kuipangia pole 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 pole. Hey, hey. Nyinyi chunga msipande wengi, hiyo kitu itaanguka, mtawaumiza. Tumeelewana jameni? So hiyo barabara yenu, huyu mjumbe wenu ameniangaisha, ananiambia tena nipange pesa niweke kwa hiyo barabara. Nikasema kabla sijaweka pesa, wacha nikuje nifanye public participation. Mnasema hii barabara ijengwe ama ilikuwa ni maneno ya Osoro? Nyinyi ndio mmemtuma ati barabara ijengwe? Hebu nione wala anasema tumemtuma. Oh, sawa. Kumbe ile maneno Osoro uliniambia ilikuwa ukweli. Bure ningekustaki kwa hii watu. Ama namna gani jameni? So mnasema hiyo barabara tuweke pesa, tujenge, ndio muweke na mfanye biashara. Tutajenga kama mtanihakikishia mtafanya biashara. Mtafanya biashara na kilimo mtasukuma mbele. Kwanza nyinyi watu mko wazuri sana. Mnajua mmenisaidia sana. Kwa sababu wakati nilipunguza gharama ya mbolea, nyinyi mumezalisha chakula nyingi mpaka mumelisha Kisii na hata mkanisaidia kulisha Wakenya wengine. Wale walikuwa wananipiga kelele ya unga, siku hizi wamenyamaza, si ndio? Kwa sababu nyinyi ndio mmefanya mambo, si ndio? Si ile unga ilikuwa 200 na kitu, sasa mmeteremsha mpaka imefika karibu 100 na kitu. So mimi nataka niwaombe watu wa hapa Etago na watu wa South Mugirango tuendelee na kazi hiyo, na mimi nataka niwahakikishie.